Habari mtazamaji wa Choice Sports TV, karibu tuungane katika lile linalo trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Uongozi wa klabu ya Simba umetoa taarifa ya kuwasimamisha wachezaji wake wawili ambao ni Clatous Chama raia wa Zambia na Nasoro Kapama raia wa Tanzania, wote wakihudumu katika nafasi ya viungo. Kunako kurasa za mitandao ya kijamii, klabu hiyo imethibitisha taarifa hiyo huku waraka wake ukisema na nukuu, taarifa kwa umma. Viongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misimu ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitosita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitisha kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 21 Disemba mwaka 2023. Mwisho wa kunukuu. Klabu hiyo haijaweka wazi ni kosa gani la kinidhamu walilofanya nyota hao, huku kila shabiki na mdau wa Lunyasi akibaki na mawazo yake. Kufuatia tukio hilo, wapo baadhi ya mashabiki wakidai kuwa muda wa Clatous Chama kusalia katika viunga hivyo vya Msimbazi umetamatika. Na tukirejea hapo nyuma, nyakati ambazo mwalimu Abdelhak Benchikha anajiunga na Msimbazi, miongoni mwa vitu alivyokazia kwenye msimu wake ni nidhamu ili kujenga Simba imara. Swali la kujiuliza, je, kosa hili litawatoa Clatous Chama na Nasoro Kapama kunako kikosi cha Lunyasi? Unaweza kutuandikia maoni yako kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kama Choice Sports. Mimi ni Ismail Mshana, endelea kusalia nasi tukujuze yale yote yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya kimichezo.